Kupambania sisi. Nadhani mmeona. Naelewa eh? Mtanzania ni Mtanzania tu. Uchungu tulionao sisi ambao tumezaliwa hapa, tumekulia hapa, wengine pia wakaenda nje, tunaujua, watu wanaujua uchungu wa kuzaliwa hapa. Ndio maana mpaka leo tuko hapa. Kama kukata tamaa tungekuwa tushakata tamaa, lakini mpaka leo bado tupo. Kwa hiyo tuendelee kuipambania nchi yetu. Kodi ni Mo 29 jamani, isisahaulike. Mimi nimemaliza, nasikiliza maoni ya watu wengine kwa sababu tangu jana tunaongea kitu hiki hiki na tutaendelea kuongea, tutaendelea kuongea kwa sababu binadamu, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema fadhakir fa inna tadhkir tanfa'ul mu'minini, endelea kukumbusha, inawezekana ukumbusho ukamfaa muumini. Sasa sisi tunasema fadhakir, Watanzania labda wataendelea kukumbuka, wajue nini ambacho kinaendelea kwenye nchi yao. Tuendelee kukumbushana, tuendelee kutiana hasira kwamba nchi yetu sasa hivi watu wanabakwa, sawa, na wanabakwa na maaskari, sio wanabakwa na watu nani majangili, maaskari wanalawitiwa na maaskari, wanatekwa ovyo ovyo, watu wanapotezwa, unaelewa eh? Watu wanabambikiwa kesi. Tunaona leo akina Tundu Lissu wanawekwa ndani, John Heche anachukuliwa, yani wakitaka tu, yani kama vile wana, sijui hata nielezee vipi, yani wanaamua tu kumchukua mtu wanamweka ndani, wakiamua kumtoa wanamtoa, wakiamua kumchukua tena leo wanamweka ndani, na hamna sheria yoyote ambayo ina apply. Kwa sisi kama Watanzania lazima tusimame kwa ajili ya nchi yetu, lazima tusimame na tuwe na uchungu kwa ajili ya nchi yetu. Hakuna mtu mwingine yoyote, naelewa. Wazungu mpaka leo wanachokifanya ndo kama vile wanapiga pini, wanafanya nini, lakini wale hawatakuja kuipambania nchi yetu eti wasimame wachukue mabango waandamane na sisi. Sahau hicho kitu. Sisi ndo kuipambania nchi yetu. Wale wa nje watakuja kuongeza nguvu baada ya kuona sisi tumesimama imara, tunatetea nchi yetu. Watu wa nje ndo wataendelea kupiga makelele, naelewa. Kama Wapalestina wangeamua kukaa kimya au wangekimbia nchi yao, hamna nchi mtu yoyote duniani ambaye angewatetea. Hamna mtu angewatetea duniani kwamba wale jamaa wamenyimwa chakula, wamezuia sijui kupata kitu hiki muhimu. Lakini mliona jinsi wale washikaji walikuwa hawana silaha za kueleweka, hawana makazi ya maana, hawana namna ya kujilinda yoyote, lakini walikuwa na imani kubwa kuliko kawaida. Yaani walikuwa wanaipambania taifa lao kwa imani tu, hawana nguvu, unaelewa. Lakini dunia nzima iligeuka ikaanza kupiga kelele. Dunia nzima, haikuwa tena swala la udini, ilikuwa ni swala la haki za binadamu duniani. Unaona watu wanatoka Spain, watu wanatoka Roma, Italia, watu wanatoka Marekani, wanatoka wapi, wote wakawa wanaiongelea pale. Sasa sisi hatuwezi kuongelewa kama sisi wenyewe hatuwezi kujipigania. Hamna mtu atakupigania wewe umelala ndani. Kuna nani, msemo mmoja unasema kwenye sheria unasema the law is not there to save busy bodies. Unaelewa? Hiyo ni law of tort. Inakwambia kwamba sheria haipo kumlinda mtu ambaye ye mwenyewe hana muda wa kuifuatiliza. Yaani wewe umetendewa tukio, baadaye wewe ukashtaki, umetapeliwa, hauendi kushtaki. Wewe unadhani mahakama itafungua kesi kwa ajili yako? Yaani ifungue kesi iumie kwa ajili yako? Haiwezekani. Unaelewa? Kwa hiyo sisi ndio wa kusimama kwa ajili ya kuipambania nchi yetu, sisi ndio wa kusimama kwa ajili ya kupiga hatua kwamba tunaanza sisi, wengine watafata. Ni hayo tu aisee, mwingine anaweza akaendelea.
Lumumba,
Yeah.
nakusapoti sana. Yaani mimi niko chini na kusikiliza wewe. Hicho wewe kicho ambacho unacho ni Mungu ndo anayejua. Kwa sababu Mungu anapendaga alete watu ambao wanaweza kukomboa nchi. Moja ya hao watu ni wewe. Umenielewa? Kwa hiyo
Asante United.
yes, yes.
Tunaomba tuwape nafasi watu wengine. Alafu Patrice, angalia sana hapo chini hapo. Kuna mtu naona anashindwa kustahimili.
Kuna kitu nataka niongezee tu mara moja.
Ya, okay. Basi sawa, ongea basi.
Mara moja, siwezi kuwa nani, nitakuwa na haraka. Sikiliza kaka, mimi nimekusupport sana kwa hili swala ambalo unasema hawa watu hawawezi toka kwa amani. Hawawezi kwa amani vipi? Wameshaua wenzetu. Eh? Hiyo tayari wamemwaga damu. Amani gani ambayo unaiongelea wewe sasa? Eh? Wameua watu tayari, wameua watu wetu, wananchi wetu. Kwa hiyo CCM imeshaua tayari. Eh? Amani gani ambayo unataka? Lazima wameua, lazima waondoke. Kwa hiyo tunapambana, lazima tupambane nao watoke. Na kitu kingine ambacho nataka niongezee, Patrick umeongelea kuhusu mambo ya kuweka nani nini petrol kwenye nani. Kitu ambacho nataka uongezee humo ni sukari. Sukari kwenye chupa. Sukari, weka sukari kidogo humo ndani. Ile chupa ukimtupia mtu yoyote ile hiyo sukari ikinasa tu kwenye yule mtu na ile oil, atajijua mwenyewe. Mie hayo tu.
Sukari, hebu elezea vizuri hapo United States watu wachukue.
Sukari weka kwenye chupa, sukari weka kwenye chupa. Sukari weka kwenye chupa, alafu ongeza na hiyo petroli na kale katambaa. Tupia huyo mtu uone hiyo sukari inavyomgandia na hiyo petroli, atajijua mwenyewe. Mi hayo tu.
Nimekusoma mwanangu.
Mi hayo tu.
I say respect sana bwana United States.
Tunataka nondo kama hizo. Niseme kitu kimoja jamani, mtu ambaye unamsaidia ndugu yako huku
Wewe umeniita moderator gani wa kublock tupu au?
na kila kitu, kila kitu.
Mbona siwaoni watu? Hujanipa hiyo ya kupandisha.
Uko nje bastola bwana zinalia. Hebu mimi nitafunga mic, utaendelea kidogo.
Hamna noma.
Okay, poa.
Mpaka saizi nalia.
Nimezisikia.
Yaani kama zimeanza kulia manake ndo sasa hivi hiyo. Watu washakiwasha huko. Haya, zima mic, zima mic. Duda, karibu.
Asante.
Morning, zima mic.
Unajua vitu vya kuonekana nje vinakuwaga sio vikubwa sana. Vitu vikubwa sana ni ndani. Yaani ndani kwenye fikra zetu ni kukubwa kuliko nje kwenye matendo yetu. Na matendo yetu yote msukumo wake unaanzia ndani. Ndani kwako kukiwa disorganized, huku nje kutakuwa ovyo. Lakini ndani kwako kukiwa organized, nje kwako kutakuwa kukubwa na kuzuri sana. Nimesema hivyo kwa sababu naamini Watanzania wengi sana ndani ya mioyo yao wanaandamana. Kwa hiyo ni kama vile sehemu ambayo imemwagiwa petroli, unahitaji kibiriti tu ili kulipua moto. Kwa hiyo Watanzania wengi sana, hizi live hizi na spirit iliyokuwepo inatuunganisha zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi, kitu ambacho ni kizuri sana kwa mustakabali wa taifa letu. Kwa hiyo spirit iendelee kuwa juu, hata kama hatujatoka kujazana barabarani sasa hivi, lakini tuendelee kufanya mijadala, tutafute njia bora zaidi ya kuweza kukabiliana na watu. Na hicho ndio kitu pekee ambacho kinawafanya wao kama serikali wanaumiza kichwa sana wakifikiria watu watakuja na plani gani. Lakini pia kushambulia ni kitu rahisi sana kuliko kuzuia. Sisi tupo katika upande wa kushambulia, wao katika upande wa kuzuia. Kwa hiyo sisi tutapokaa tutaweka plani zetu, wao wana plani pia jinsi gani ya kutudhibiti sisi. Na popote tutakaposema sisi tupo, wao kuweza kufika ile sehemu itabidi waende na magari mengi sana, na wanajeshi wengi na mapolisi wengi na mabunduki, watapiga mabomu na kila kitu. Hicho kitendo ni ushindi kwetu sisi pia. Tusione ushindi kwamba tumejazana tu barabarani, lakini sisi tunataka ushindi ambao utafanya wao washindwe kufanya shughuli zao za kawaida ili wafocus na sisi kutuzuia. Maandamano ya tarehe 9 kwangu mimi yalifanikiwa, japo watu wengi sana walitamani waone watu wengi wamekaa katika milango ya Ikulu pale, lakini the fact kwamba wao wameacha shughuli zote, mapolisi wote na wanajeshi wameweza kuingia mitaani kutembea na mabunduki masaa 10, 12, kukesha wasijue kitu gani. Hiyo nguvu unatakiwa ujue kabisa nyuma yake serikali ilikaa vikao vingi sana, ilitafuta mbinu nyingi sana, ilifanya movement nyingi sana.
Duda, hebu kwanza tuambie watu wasapoti live. Unaona hapo juu toka tumeanza ni 0.0, yani live haisapotiwi kwa chochote. Sasa inakuwa juu hizi live zetu zinakuwa na mushkeli kidogo, kama zisapotiwi kuanguka ni dakika zero sana. Sasa muda mwingine mtu kuokoa live, ndio maana unaona muda mwingine mtu naizima hata live yenyewe kidogo.
Yeah.
Sasa lakini kwa kuwa mijadala tunaipenda, hebu ndugu zangu mlioko hapo chini, hebu isapotini live kwanza, huku wakati mtu anaongea tuisapoti live, isije kashuka na tusije tukashushwa hapa mijadala yetu ikawa hatujasikiliza chochote na hatujapata chochote.
Alafu na tangazo hapo nitoe kwamba yoyote ambaye, manake mimi nimetafutwa